Asanteni sana jamani, karibuni tena katika kipindi cha Tasnia Yangu. Hichi ni kipindi ambacho tunakutana na watu mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti, na leo katika pitepite yangu nikashukuru bana kuweza kukutana na Abdallah Mwidadi. Huyu bana ni msanii wa kueleweka, msanii wa kufahamika mingi sana tutarajua mwanzo. Ndugu yangu, karibu sana, karibu.
Karibu wewe ndugu yangu, manake wewe ndio ambao umepitia maeneo yangu ama sivyo?
Ni kweli, ni kweli.
Karibu wewe bana.
Sawa.
Karibu sana bwana Mchokozi.
Shukran sana. Sasa ndugu zangu, leo tumeweza kupata msanii ambaye ni mtu mwenye taaluma yake, ni mtu ambaye amebobea katika sanaa. Tunamuona kwenye ma TV, tunapata vipindi vyake kwenye maredio, tunapata michezo yake ameandika kwenye jukwaa, kwenye mashindano, na bado pia nishai kumuona akifanya refari mpira, amesha kuona.
Unajua ndio mambo yetu hayo.
Yaani ni
Unajua mimi ni mtu ambaye kwamba kwa hakika sitaki kuzungumza mengi na sipendi kujisifu, lakini hakika ni kwamba mimi nina taaluma ambayo kwamba imepita mipaka.
ndio. Ndio.
Mambo refarii kama unavyojua, mimi nimekuwa mchezaji wa boli, nimekuwa mchezaji wa rugby, nimecheza basketball pia vile vile, na sanaa kama ilivyo, ndio mambo yetu hayo bana.
Ndio. Ndio. Maanake kusema kweli, pale ambapo mimi nakujua napo sana, nimekujua katika sanaa ya uigizaji na nikakujua kwa mambo ya mpira, na bila kusahau bado ni mwalimu, na mimi nakukumbuka kuna kipindi ulikuwa headmaster.
Naam. Kweli kabisa. Bana.
Umenifahamu eh?
Kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mwanzo kongole kwa hayo yote ndugu yangu bana.
Asante, asante, asante bana.
Mungu azidi kukubariki.
Asante na nawe.
Kabla tufike mbali, yawezekana hayo yote mtu mmoja akayafanya au hayawezekani?
Naam. Ndugu yangu bana, bwana Mchokozi, kwa hakika hakuna jambo ambalo kwamba mwanadamu lamshinda, hususan katika huu ulimwengu ambao kwamba una dhiki mno.
Ndio. Ndio.
Lazima uwe very very flexible na uwe mtu ambaye unaweza kujitia katika shughuli nyingi ili uweze kufaulu katika mambo kama haya.
Ndio. Kabla hatujasonga mbali, ule msemo unaosema tabu ni mwalimu mzuri, unafanya kazi ule?
Naam. Bila shaka ndugu yangu, manake tabu bila dhiki ndugu yangu huwezi kabisa ukajifunza mambo.
Ndio.
Lazima uingie kwenye dhiki na vijikokoro kokoro ndipo uweze kutaalumika na uwe umejaa katika kichwa chako.
Ni kweli.
Kando na ualimu ndugu yangu, nataka nikumbushe, naliona dude mpikipiki pia na bangaiza.
Honda, pikipiki. Bado.
Leo nimebumburuka rafiki yangu, nikabangaiza bangaiza, nimepata wateja wa kukopesha sana, ndio kaamua niliweke. Lakini kazi yangu.
Unaona jamani?
Naam.
Kwa hivyo mbali na usanii, mbali na ualimu, bado ni dereva wa bodaboda.
Kabisa bwana.
Umenifahamu? Kwa hivyo kiufupi mimi bana nimekuja kuelewa.
Naam. Ndio.
Unajua watu wengi wanafikiria katika hii sanaa yetu ya uigizaji hususan, ama pia wale wengine wanaotumia sanaa nyingine nyingine, wanaamini kuwa mtu ukishafeli katika masomo yako ndio utumbukizwe kule, basi pia hata cha kusoma mpelekeni akaakti.
Ndio. Ndio.
Umenifahamu eh?
Kwa hakika hayo makosa.
Ndio.
Mimi bwana ndugu yangu, kama ulivyotanguliza hapo mwanzo, ni kwamba mimi ni mwalimu.
Ndio.
I'm a professional teacher. Trained and qualified.
Mbali na yote, kabla hujafika mbali, wako baadhi ya wanafunzi ambao uliwahi kusoma nao, umenifahamu?
Naam. Naam, ndio.
Kama kuna mmoja alikuwa ni MCA pia, maanake siku yenu mashallah ibarikiwa hiyo ambayo mlisoma ya primary, mlitoa cream.
Bila shaka kabisa.
Kuna paka MCA mmoja kabla ya kupata nilimtafuta yeye na akanieleza Abdallah Mwidadi ni miongoni mwa wanafunzi bora.
Kabisa. Bila shaka. Kabisa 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 kabisa.
Umenifahamu eh? Mpaka ukaweza kwenda mbele katika chuo kikuu. Umenifahamu eh?
Bana we.
Sasa hii katika ile shule yenu nikaweza kusikia kuna mambo fulani fulani.
Naam.
Nikasikia bana wewe uko katika miongoni mwa wanafunzi bora.
Ndio.
Umenifahamu eh? Aliponiambia yule MCA na mdomo wake.
Na hakukudanganya.
Ndio.
Naam.
Vizuri sana. Kwa hivyo ungependa kuwashauri wale ndugu zetu ambao wameingia katika mambo ya usanii, vijana wa shule, sawa, mtu anasoma anataka usanii, yuona bora aache masomo aingilie usanii.
Ndio. Ndio.
Wako watu wengine ambao labda masomo labda alijaribu sana vikamshinda, ameona mimi nimeshindwa niingie kwa usanii. Wanaambiaje kuhusu watu ambao wanaacha masomo ili waingilie usanii?
Ndugu yangu Mchokozi, kwanza nataka nikueleze kitu kimoja ambacho kwamba, au labda kwa niaba ya watu wengine wote ambao kwamba watakuwa wanatazama kipindi cha Tasnia, tufahamu kwamba elimu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya mwanadamu kwanza. Huo ndio msingi.
Elimu.
Kwa hivyo itakavyokuwa, Uwe utakuja kuwa msanii wa nini, wa kuigiza, uwe utakuwa msanii wa kuimba, uwe utakuja kuwa mwanaspoti, utakuwa mchezaji wa football kama ndugu zetu waliotajika wengi, lakini lazima uwe na msingi wa elimu na usome kwa kadri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia kwa kuzingatia na kutia bidii katika masomo, uhakikishe kwamba umefika katika kile kitengo ambacho unataka kufikia mwisho kabisa.
Ndio, ndio. Elimu mwanzo.
Na
Hakuna makosa mwanzo pia mwanafunzi akiwa msanii.
kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu akawapatia akili ya kuweza kujifunza na hali kadhalika akawapatia vipaji.
Ndio. Ndio. Hapo ndani yake.
Amewapatia vipaji kama Suleimani, Solomoni yule katika Biblia anajulikana, alikuwa nabii lakini alikuwa na vipaji vingi.
Ndio. Ndio. Pia alikuwa na hekima.
Alikuwa na busara kama unavyojua, imetajwa hiyo katika Qurani, katika Biblia imetajwa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa na busara sana.
Ndio. Alafu bila kusahau jina langu la kikweli, babu yangu pia ni Suleimani.
Ni kweli. Sasa basi unakuta kwamba Suleimani alikuwa na kipaji, alikuwa anaweza kuzungumza na wanyama na ndege na kadhalika.
Ndio.
Babake, ukirudi hapa nyuma, kando na unabii, babake Daudi alikuwa pia vile vile na kipaji cha kutengeneza vitu vya vyuma.
Ndio, ndio.
Unaona bana, eh? Kwa hivyo masala kama haya nini, elimu sio hindrance wala sio swala la kwamba linapinga usanii. Unakuwa msanii kama vile mimi ndugu yangu ndivyo, tangu nilipojifahamu nimeingia katika sanaa, nimekuwa mwigizaji katika TV na sinema, tumetengeneza kadha wa kadha.
Nishaona, nimeona.
Mimi ni mchekeshaji, unafahamu kama kawaida.
Mimi niliwahi kukuona paka katika runinga ya kitaifa ile yetu, ile ya KBC.
KBC, kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa,
Nilikuona kabisa, kuna vipindi ulikuwa ukifanya movie shaona, na nishaona mpaka michezo ulioiandika.
ni kweli kabisa,
Nimeona sehemu kadhaa kadhaa, kuna mchezo uliandika, kuna michezo ya movie ambayo nishaiona mimi mwenyewe binafsi.
ni kweli kabisa, bila shaka.
Ndio.
Na hilo halijanifanya kwamba nisiweze kutaharaji katika elimu.
Ndio.
Nimesoma, mimi ni graduate katika elimu, na niko na bachelor education na ni mwalimu katika shule za serikali, na bado vile vile nawasaidia watoto katika kukuza vipawa vyao vya usanii, na hali kadhalika mimi niko katika tasnia ya usanii kama kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo elimu na masala ya usanii ni mambo ambayo yanakwendana moja kwa moja.
Hapo
Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba moja halizidi mwenzake ama likaharibia mwenzake. Elimu ipewe nafasi yake na usanii wako ukuze. Na mimi kama mwalimu na nawahusia walimu wengine wote ambao kwamba wanatazama kipindi hiki, Bwana Mchokozi, waweze kuwasaidia wanafunzi ambao kwamba wana vipaji, wasiviue vipaji vile vya usanii.
ndio, ndio. Sio mtoto anaonekana na kipawa, unafuja wewe.
Unaona sasa, hayo ndio makosa ambayo kwamba walimu na wazazi wanayafanya. Walimu wanayafanya shule na wazazi wanayafanya nyumbani. Anapomwona mtoto labda ana kipaji cha usanii, labda mwimbaji, basi anamdiscourage.
Oh.
Anapomwona labda ana kipaji cha uigizaji, huyu ataharibu. La hasha, ni kujaribu kumuhusia yule mtoto apate njia barabara ya kisawasawa, huku asinyime haki wala huku asinyime haki. Na baadaye huyu mtoto, huyu mzazi mwenyewe atakuja kufurahia, kwa sababu huyu mtoto atakuwa all round, huku yoweza kujisaidia, huku yoweza kujisaidia.
Ndio.
Mimi shekhe, nisipokwenda shule, kama kumefungwa shule zimefungwa, mimi rafiki yangu niko kwenye uigizaji, napata cha kupata, na promotions tunafanya, nachekesha watu, tunapata cha kupata.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hali kadhalika mambo yakinizidia pia, ikiwa kazi haija kutokea, dude hii.
Ndio. Una boda boda yako. Kwa hivyo kiufupi hulali njaa.
Kwa ufupi, mimi rafiki yangu si rahisi kulala njaa, labda niwe nimefunga kabisa, na sifungi usiku.
Ndio. Usiku. Sasa niko na swali, neno moja, neno moja, si swali, neno moja.
Ndio.
Hili neno ni kwa wale ndugu zetu wale wanafunzi, sasa wale wanaosoma. Yule ambaye anaona kuwa akona kipawa ndani yake na bado anasoma.
Naam.
Neno moja kwake ambalo linaweza kumsaidia huyo mwanafunzi. Umemwambia wazazi, umemwambia walimu.
Ndio.
Sasa huyo mwanafunzi mwenyewe binafsi ungeweza kumwambia nini?
Mimi bana nataka kumuhusia msanii yoyote, kwa sababu anapojikuta kwamba anacho kipawa, huo ndio usanii huo.
Ndio. Hapo ndani yake.
Huo ndio usanii.
Ndio.
Ushanifahamu eh? Na mimi namuhusia, nataka nimpatie mawaidha haya, jambo dogo tu. Kwanza kabisa ajikubali kabisa katika kile kipawa chake, akikubali kipawa chake na ajaribu kukikuza, akiendeleze, hata ikiwa ni kufuata watu ambao kwamba wamebobea kama sisi, unaona bana eh? Kama kina Mchokozi, awafuate ili waweze kumsaidia.
Ndio.
Na kitu cha msingi ambacho pia nataka nimuhusie ni kwamba elimu asiache, kwa sababu elimu ndio ambayo itakweza kile kipaji chake.
Safi sana. Yuko mwingine amefeli Shule amejaribu, hashiki.
Ashiki kabisa.
Hashiki, lakini ana kipawa. Ni mambo tu maumbile labda. Ama ni maumbile kweli mchuzi.
Ni kweli. Lakini mimi nina hakika ndugu yangu, kama tunavyosema, kuna jamaa msanii alikuwa akinichekesha, ananiambia kweli hashiki huku, lakini kuna sehemu yashika.
Kweli huwezi kuwa unaachia kote.
Babangu alikuwa pia alikuwa hashiki hivyo hivyo, na mamangu alikuwa kila siku akimwambia, ah, wewe ushiki, wewe ushiki. Lakini babangu alikuwa kauli yake ni, ah, kweli alikuwa sishiki, lakini hapa mke wangu sina kushika shika wewe.
Ama ameshika mimba.
Bwana, bwana. Haya basi.
Kweli ndio mimi nimekubali.
Kwa hivyo sasa ambaye hashiki kweli, lakini nina imani kwamba kwa kuwa ule msingi wa elimu lazima upatikane na aende mpaka kile kitengo ambacho kwamba unaona kama sahihi, ni vizuri zaidi mtu kusoma hata at least form 4, kwa sababu katika sehemu nyingi hata wasanii
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
siku hizi huwa wanataka TV, wanataka watu ambao kidogo wamesoma bana.
Hakika kabisa. Ndio.
Kwa hivyo hata ikiwa kidogo ana utata, shule siku hizi zinasomesha watu wote.
Ndio. Ndio.
Siku hizi elimu imeweka 100% transition.
Transition.
Unaona bana eh?
Ndio.
Yaani hata ikiwa mtoto amefeli anakwenda sekondari.
Siku hizi.
Hivi kuanzia mwaka uliopita.
Kwa hivyo hata kama umefeli lakini utaenda chuo.
Tena utasoma shule nzuri. Zile shule ambazo kwamba watu walikuwa wakijua ni za watu wenye kufaulu peke yake, siku hizi zinakwenda hata wale watu ambao wako medium wamefaulu nusu, wale kabisa. Sasa hii ni 100% transition
Huna sababu ndugu yangu ya kuacha masomo ukasema ati unaacha masomo sababu ya usanii.
kabisa kabisa.
Usanii wako kaa nao vile vile na masomo vile vile.
Na masomo soma
Hakuna mtu alizaliwa ati hajui, ama ukazaliwa hujui mpaka ukafa hujui.
kweli kabisa,
Sote tumezaliwa katika hivyo, hautujui, tukafundishwa tukajua.
kweli tukajifunza, na sasa twajua.
Alhamdulillah.
Sasa tutazidiana kawaida, wengine watakuwa juu, wengine watakuwa chini.
Ndio. Wengine
Wasanii ambao kidogo hali zao zile, unaona bana, za juu, kuna wasanii ule wa sanaa ya kugaga ama sivyo bana, zote ni sanaa, lakini lazima tupitie katika ulimwengu na kufanya mambo.
hamna no. Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Nimeshukuru.
Karibu tena na tena, nitakukaribisha tena ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, kwanza umenifurahisha sana kuweza kunipitia nyumbani hapa.
Sawa? Ndio.
Nimefurahi sana kwa sababu mimi hupenda sana kuzungumza na wananchi. Kwa hivyo ikipatikana fursa tena nyingine, tafadhali karibu Karibu Asante sana.
Ndio. Sawa, hamna wasiwasi. Thank you very much. Tukutane tena bwana.